Yatimie matamanio yako maishani mwako, na hali yako ni ngumu, usikate tamaa, jipe moyo, mtetezi wako yu hai.
Usikate tamaa, unaye Yesu, usipoteze tumaini, kwani yeye ni nuru ya wokovu wako.
Tash on the beat.
Hey, Mungu si mtu wala si mwanadamu aseme uongo. Aliloliahidi ni lazima atalitimiza.
Mungu si mwanadamu, nasema Mungu si mwanadamu, Mungu si mwanadamu, haleluya, hata aseme uongo. Nani Mungu si mwanadamu, si mwanadamu,
Si mwanadamu hata aseme uongo.
Wow, Salome Nyaga, subiri mwanzo. A very brand new Saturday morning. I welcome you. I'm so glad to welcome you today to our gospel show, your favorite show, Usikate Tamaa, right here in our studios, Tawala TV, TV yetu. My beautiful name is Abigail Wabuko, and I'm so glad this morning to just have you seated there waiting to watch your favorite show. Let me just take this opportunity to appreciate you so much for your time. I thank you so much. Whenever I see you seated somewhere just waiting to watch this show, you really encourage me. May God bless you as you watch Salome Nyaga today in our house. But before we continue, let me just introduce to us our guest today.
My name is Salome and the stage name is The Shining Star. I come from Miritini.
Okay.
Yes.
Salome, and stage name?
Stage name is The Shining Star.
Stage name is Shining Star.
Yeah.
Salome, kwani una jina moja?
Naitwa ya kitambulisho ni Salome Wanjagi Maguu. Ya muziki ni The Shining Star.
Okay.
Yes.
Karibu sana ndani ya studio zetu za Tawala TV siku ya leo.
Asante.
Before we continue, ninapenda kumuomba guest wangu because I know you are a Christian.
Yes.
You are a born again Christian and you love Jesus Christ. So you must be having your favorite scripture.
Yes.
Bible ni kubwa lakini at least uko na favorite scripture yako. What is your favorite scripture?
My favorite scripture is from the book of Isaiah.
Isaiah?
No, Jeremiah 29 verses 11.
Jeremiah 29:11.
Yeah.
Tusomee tu mstari mmoja tafadhali.
Jeremiah 29 mstari wake ni wa 11. Maana nayajua mawazo ninayokuwazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amen.
Yes.
Your favorite scripture is Jeremiah 29 verse 11.
Yes.
Mtazamaji mpenzi, maandiko inasema mawazo ninayokuwazia ni mawazo mema. Mungu anajua mawazo anayotuwazia. Usiwe na hofu katika ile hali yako ambayo inakutia changamoto nyingi, usikate tamaa. Don't just give up yet. Endelea kumtegemea Mungu kwa kuwa mawazo yake kwako ni mawazo mema, si mawazo ya kukuregesha nyuma, si mawazo ya kukupatia wasiwasi, ni mawazo yaliyojawa na tumaini tele ya kwamba katika hali zote utakuwa zaidi ya mshindi.
Amen.
Kwa hivyo unapoangalia hichi kipindi, endelea kuburudika ndani ya Tawala TV na utaweza kujua mengi kuhusu Salome Nyaga. Karibu sana, usiende mbali. Kwa hivyo Salome, naona umeimba wimbo mzuri sana, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo.
Yes.
Na huu wimbo tunapousikiza, mtu akiangalia anajua ya kwamba anadhani pengine umeimbwa na Rose Muhando, because hata pale YouTube umeandika Rose Muhando featuring The Shining Star.
The Shining Star. Yes.
Kumbe ni wewe Salome wetu ambao umeimba huo wimbo. Sasa hebu mueleze mtazamaji Salome ni nani?
Salome ni mama, nimeolewa, nina mume mmoja na watoto wawili, na mimi ni mhuduma wa nyimbo za Injili.
Amen.
Nakaa sehemu za Miritini, kanisa langu ni Penieli Pentecostal Church chini ya Pastor Margaret Muiruri.
Oho. Okay, asante sana Salome.
Yes.
Sasa Salome, ulizaliwa wapi katika nchi yetu ya Kenya pengine?
Nimezaliwa sehemu za Meru, mahali kunaitwa Tharaka Nithi.
Oho.
Yeah, I come from that place. Yes.
Umelelewa katika misingi gani labda pengine?
Okay, my mom is a Christian up to date. Daddy alikuwa head church, lakini mama amekuwa wa msingi ya Kikristo, akawa anatuombea, anatutia moyo tuzidi kumtumainia Mungu, na kwa kweli mwongozo wake umenifikisha umbali huu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mmelelewa mkienda Sunday school ama?
Tangu nikiwa mtoto mdogo nimepata mama anatusisitiza endeni kanisani. Na mimi nikapenda Mungu tu, nikawa ibada zote naenda, rally za youth, weekend challenges nikawa niko committed sana kwa kazi ya Mungu. So hiyo passion ikaendelea kuchemka ndani yangu, nikajipata napenda kuimba, nikisikiza gospel nasikia moyo unafarijika. Nikajipata kumbe na mimi nina kipawa cha uimbaji.
Oho. Na sasa Salome, uliokoka lini ama uliassume tu sasa wewe ni mlokole baada ya kulelewa na mama ambaye alikupelekanga church?
Uhusiano wangu na Yesu ulianza nikiwa class 8. Ndio nilikuwa na personal relationship with Jesus.
Oh, that is when you confessed salvation.
Yeah, that when I received Jesus na nikaanza a walk with Christ.
Ilikuwa kanisani, crusade, wapi ama nyumbani?
It was a weekend challenge ambapo kulikuja wageni kutoka sehemu za mbali, na nikawa ndani yangu ninasikia nahitaji maisha yangu yawe na uhusiano, si ile tu kwamba niko katika imani ya my mom. Nahitaji imani yangu kivyangu na nimtest huyu Mungu vile nina kivyangu sasa, kwa sababu watu wanasema Mungu wanga anatenda, nataka sasa, nikataka atende sasa nione jinsi alivyo, na for sure I've seen him do wonders.
Kivyako kama Salome. Amen.
Ni Mungu kweli.
Amen. So God has been so faithful to you.
Sure, he is a faithful God.
Amen. Na hata pia unaonekana, by the way, unapendeza sana.
Asante, nashukuru.
Amen. Sasa ndo ukaanza wokovu.
Amen. Yes.
Na wakati huo ndio ukaanza kurealize ya kwamba wewe ni mwimbaji, ama ulitambuaje wewe ni mwimbaji, una kipawa cha uimbaji?
Okay, tangu Sunday school nimekuwa nikiimba. Wakati wa watoto wanaambiwa tupe wimbo, nilikuwa naitwa Salome tupe wimbo, ikazoeleka mpaka Salome aimbe ndo watoto wenzangu wapokee. Shuleni hivyo hivyo, Salome tupe wimbo. Kwa nini? Kwa mikutano ya shule ikatambulikana kuna msichana anaitwa Salome ambaye huanga anapenda sana kuimba. Tukiwa kwa magari tunaenda pengine trip, kwa gari naambiwa Salome tupe wimbo. So ikawa iko ndani yangu na nimezoeleka kwamba huanga naimba. Na nikiwa katika shughuli zangu nikajulikana huanga naimba, akienda malishoni huanga naimba, akiosha vyombo huanga naimba, ikajulikana hivyo.
Ukienda malishoni unamaanisha nini? Ukienda kuchunga mifugo?
Nikienda kuchunga ng'ombe.
Okay, kwa hivyo kwenu mmelelewa mkichunga ng'ombe?
Yes, wazazi walikuwa na mbuzi na ng'ombe.
Ng'ombe ama mbuzi?
So ilijulikana Salome wakati wake akienda kuchunga utamsikiza mahali anaimba. Na wakati huo nilikuwa natunga lakini siandiki. Inakuja wakati huo naimba inaisha, kesho nyingine inaimba naisha, hivyo hivyo.
Na sasa ulikuja kuingia studio wakati gani mara yako ya kwanza?
Imechukua muda sababu kuingia studio nimeingia 2018.
2018.
Yes.
Oho.
Lakini hapo nyuma nimekuwa nikiandika nyimbo na zinakaa tu kwa kitabu.
Oh.
Sasa seriousness imeanza tangu 2018 ndio nikaenda studio.
Oho. Ndio ukaingia studio.
Yes.
Na sasa pale kwenye video yako tumekuona umeimba na Rose Muhando, na mimi najua ya kwamba hawa waimbaji waliobobea kuwapata si rahisi.
Kweli.
Ilikuwaje wewe ukapata connection na Rose Muhando ambaye ni mwimbaji ambaye ni wa kitambo, lakini si kitambo sana, lakini alikuja kwa kasi sana na upako wa high class.
Yes.
Uliwezaje kupata connection ya Rose Muhando?
Wacha niseme ilikuwa kimungu Mungu. Hivyo tu ninavyosema Mungu ni mkuu, ndiye alisababisha nipate kibali mbele ya Rose. Cause nashukuru Bishop wa mahali hapa, yeye ndiye alikuwa amemhost Rose na tukawa kwa lounge ya dada yetu.
Oh, huyu bishop wetu Daniel Ndatula.
Yes.
Nilimpata through him kwamba alikuwa hapa kanisani na alipoenda kwa lounge ya dada yetu Catherine Mbule akasema anataka kusapoti vipawa vya waimbaji wa Miritini.
Mhm. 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 Mhm.
Hata niliwahi fanya show hapa wakati mwingine.
Mhm.
So hiyo ndio mali niliona kweli Mungu nataka niimbe.
Hebu just wait a minute. Kwa hivyo unamaanisha Bishop wa hapa, Bishop Daniel Indatula ndiye aliyemwalika Rose Muhando.
Yes.
Alibeba Rose Muhando all the way from Tanzania akaja Kenya.
Ndio.
Na akakuweza kuruhusu Rose Muhando aweze kuaccess katika ministries za waimbaji wengine.
Yes.
Wajua hilo jambo si jambo la kawaida.
Si la kawaida.
Unajua waimbaji wakubwa wamefika hapa Kenya, pengine hata wazungu, labda hata waimbaji kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka wapi, South Africa, lakini si rahisi upate yule mchungaji mwenye amembeba yule mwimbaji akamleta, hawezi ruhusu any access to any other person.
Yes.
Hata anachunguza kabisa mpaka anampatia guards. Lakini kwa hivyo namaanisha Bishop Daniel aliweza kumruhusu Rose akaweza kuinteract na vipawa vingine vichanga, ndiposa akaweza kuchipuka.
Na vipawa vichanga. Ndiposa nikatumia hiyo opportunity.
Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana Bishop Daniel Indatula, wewe ni mtumishi wa Mungu, kupitia kwako wengi angalia wameinuka.
Sure.
May God just extend your territories and expand them very well in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Sasa ndio mkapatana na Rose.
Tukapata.
Uliposikia anasema ya kwamba nataka kukuza vipawa ndio ukaenda pale.
Nikakuja hapa kanisani, hapa hapa Tawala.
Mhm. Mhm.
Nikakuja, akakuja, tukashikana na madada zangu wenye tulikuwa na wao.
Mhm.
Tena huyo huyo bishop, tukaenda kwa gari yake mpaka Mshomoroni.
Mhm. Huyo Bishop Daniel.
Bishop mwenyewe. I'm telling you, God has given me favor.
And that's a great favor.
It's a great favor.
Uh-huh.
I thank God.
Mkaenda na yeye kwa gari?
Kwa gari mpaka Mshomoroni, kwa Tash, kwa producer anaitwa Tash.
Mhm. Mhm.
Tukarekodi hapo pamoja na mama yetu Rose na hao madada zangu wanne, na nyimbo ikahit.
Mhm. Mm.
Na nashukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Sasa ndio baada ya kurekodi hiyo audio ndio Rose akarudi Tanzania.
Yes.
Na wakati wa video?
Wakati wa video ni producer wangu ndiye ametumia ujuzi wake.
Mhm. Mhm.
Hatujapata one on one, hatujapatana tena eti na Ruth.
Oh, hamjapatana one on one.
No.
Oh, ndio sababu Rose Muhando anaapia sehemu fulani fulani.
Yes.
Oho.
Yes.
Ndiye alitumia ujuzi wake kumfix pale katika nini?
Kwa sababu sauti yake nasikika, nyimbo nisionekane mimi peke yangu.
Mhm. Mhm.
Namshukuru sana producer wangu.
Oho.
Yes.
Na hiyo nyimbo umeimba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Nini haswa kilikuchochea ukaimba song ya message kama hiyo ya kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo?
Okay, nilikuwa katika changamoto za maisha.
Mhm.
First thing, mume wangu alipoteza kazi na mimi nikawa na ujauzito na mtoto wangu akakufa kwa tumbo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nikakuwa niko katika hali ya depression.
Mhm.
Sina mtu wa kueleza yale mambo ninayopitia.
Mhm.
Nikawa nasikia tu uchungu, naona sina haja ya kuishi tena.
Mhm.
Nilipokuwa katika hali ya maombi, nikamwambia Mungu, ninahitaji nikuone katika hali hii ni ngumu, nasikia inanilemea, nahitaji nikuone.
Mhm. Mhm.
Akaniambia kwa still voice kwamba yeye si mwanadamu.
Mhm. Mhm.
Wanadamu wametufelisha, kazi imepotea, na bwanangu hata hakulipwa pesa yeyote, akatoka tu hivyo hivyo.
Mhm. Alikuwa amefanya kazi miaka mingapi?
Miaka 10
Na hakulipwa chochote?
hakulipwa pesa yeyote.
Mhm.
So ikawa for real kwa mwanadamu awaye yote ile ni hali ngumu.
Mhm.
Lakini sasa nikawa natamani sana nijue mapenzi yako Mungu katika hii hali ni gani.
Mhm.
Nilipoingia kwa maombi nikapata still voice, the Lord telling me, I'm not a man.
Mhm.
I'm a faithful God, na whatever I've promised nitaitimiza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nikashikilia hapo na ikakuja kama wimbo, ikawa inanirudia kila nikiamka asubuhi na mapema, saa zingine huamka masaa ya saa 10 ama saa 9 kutafuta uso wa Mungu.
Mhm.
Mungu akazidi kuninenea, mimi si mwanadamu, mimi ni Mungu na nina mipango ni kwa ajili ya maisha yako.
Mhm. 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 Amen.
Kwa hivyo nikafeel comforted na nikazidi kutaka kujua zaidi, Mungu umeniahidi nini? Wewe umesema hutanifelisha vile wanadamu wamenifelisha.
Mhm. Amen.
Hutaniachilia vile niliachiliwa hospitalini mpaka my child akakufia kwa tumbo kwa sababu ya negligence.
Mhm.
Lakini Mungu akazidi kunipa comfort kwamba ni Mungu na atanibariki, na kufikia mahali nimefika nakiri kwamba Mungu amenibariki.
Mhm. Mhm. Amen.
Hajaniangusha na wala sijajuta.
Amen.
Kumtegemea Mungu.
And now this one brings me back to your favorite scripture. I know the plans that I have for you, they are plans for future, to give you a bright future.
Yes. Amen.
Kwa sababu Mungu alikuambia mipango yake kwako ni miema, na akawa anasisitiza na kuambia ya kwamba mimi si mwanadamu na sitakudanganya, whatever I've promised lazima nitatimiza.
Amen. Yes. Ukweli.
Kwa hivyo ulikuwa katika hali ngumu sana ndiposa ukaweza kupata huo wimbo.
Ilikuwa hali ngumu ya machozi, nikikaa hata chakula sikuli.
Mhm. Mm.
Na ile kitu iliniumiza sana, nikakosa mtu wa karibu wa kumwambia.
Mm. Mhm.
Unajua at times ukiwa hali ngumu, eleze rafiki yako akusikize, at least huwa unapona.
Mm. Mm.
But that time nilikosa mtu naweza mueleza akasikia ule uzito.
Yeah, wanasema a problem shared is a problem halfway solved.
Of course, yes.
Mm.
Lakini nilikosa, sikuwa na mtu wa karibu, hata ningelean kwa shoulder yake nimweleze hivi ndivyo kulivyo, hata kama ni a word of pole, sikupata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilibaki tu hivi hivi, na ikawa ni muda mchungu, nikalia, nikajijutia mpaka nikatamani nife.
Mm. Mm. Shikilia tu hapo Salome. Mpenzi mtazamaji, ndani ya studio zetu leo za Tawala TV tuko naye Salome, ama ukipenda The Shining Star. Anatueleza masaibu ambayo aliyapitia kitambo apate huo wimbo wake Mungu si mwanadamu hata akasema uongo. Tunapoingia katika short break yetu, tunaweza kupata huo wimbo wake Salome ambaye amemshirikisha Rose Muhando, Mungu si mwanadamu hata sema uongo. Usikae mbali, bakia pale pale, utapata uhondo zaidi. Karibu.
Mungu si mwanadamu, nasema Mungu si mwanadamu, Mungu si mwanadamu. Haleluya.
Tash on the beat.
Hey, Mungu si mtu wala si mwanadamu aseme uongo. Aliloliahidi ni lazima atalitimiza. Mungu si mwanadamu, nasema Mungu si mwanadamu, Mungu si mwanadamu. Haleluya. Hata aseme uongo. Nani Mungu si mwanadamu, si mwanadamu, Mungu si mwanadamu, hata aseme uongo. Aliahidi atambariki sana Mungu naye wetu akafanya. Alimwambia Abrahamu nitakubariki nchi ya ugeni, akafanya. Alimuahidi Hana nitajifungua mtoto Samueli, akafanya. Aliondoa masimango aliyosimangwa Hana, aliondoa manyanyaso aliyonyanyasika Sara, aliondoa masimango aliyoandaliwa Abrahamu, alimjaza furaha na neema kwa kumpa mtoto Isaka. Alimfariji Yusufu alipokuwa gerezani. Bwana aliahidi ya kwamba nitakuinua nawe utaheshimika, akafanya. Mungu, Mungu, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Jamani we, si mwanadamu, Mungu si mwanadamu, Mungu si mwanadamu, hata aseme uongo.
Mungu si mwanadamu, Mungu si mwanadamu, hata aseme uongo.
Mungu habadiliki, wala hali zako hazibadilishi Mungu. Yeye atabaki kuwa